Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia rais wa Kenya William Ruto, na hii ni baada ya kaka fulani ambaye anatoka maeneo ya pale Kisii anayefahamika kama Honorable Andruche ambaye amewachilia video pale kwenye ukurasa wake wa TikTok na kusema kwamba eti kuna panic in State House na kusema kwamba Ruto ako in panic state, na akasema the reason why anasema hivyo ni kwa sababu kuna mkutano ambao Ruto aliweza kuhudhuria pale na akawa large percentage ya watu ambao walikuwa pale walikuwa maafisa usalama, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna vinya ambavyo anahofia pale. Na pia akaweza kugusia na kusema kwamba wakati ambapo Ruto aliweza kuchukua mamlakani ama ushukani, wale ambao walikuwa ma rich tycoon waliweza kutoa pesa from the economy na wakaweza kuzipeleka kwa benki na wengine kuziinvest outside the country pale, na wakafanya kitu ambacho kinaitwa economic sabotage, na akasema ndiposa tumekuwa tukiona Ruto amekuwa akihakikisha kwamba na survive na kuongeza tax day by day. Na haya maoni yake yaliweza kupokelewa vyema kabisa, na kuna huyo anaitwa Jonte alisema enyewe hapo kuna vinya ambavyo una make sense. Ruth naye akasema hapo kwa economic sabotage enyewe hapo unaweza kuwa ni ukweli kwa sababu tunaongezewa tax day by day. Tumsikize na usisahau kusubscribe.
The truth of the matter is William Samoei Ruto is in panic. Socially in panic, politically in panic, and economically in panic. Socially in panic, of recent, Ruto going to social gatherings, for example, identifying a certain constituency or county, visit there, he must go with a contingent of police officers in civilian, wengine in uniform, wengine in fact, kwa hiyo crowd unapata askari ni wengi kuliko even actually a quarter of the gathering is the police officers. That is a sign of panic. Economically in panic, William Ruto is disturbed because the rich class, the tycoons, waliepa na pesa. Kutoka ile siku aliingia mamlakani, walitoa pesa kwa economy ya taifa in the system, wakaenda na hiyo pesa wakaenda kupost kwa mabank outside countries and such. Since that day, there is a economic sabotage. That's why Ruto is struggling, working on taxes, increasing taxes, at least to find a way out our country can learn, can operate. And again, theft in government and stealing of public money yenye alikuwa anajua atafanya quick replacement imeshindikana. So economically he is so much struggling. That's why he's going for loans. Saa zingine anakatazwa. It's not working out. Akajaribu ku international deals, Adani na wengine wakuja hapa wampatie pesa in advance, ajaribu kurun gava, imeshindikana. Economically is in panic. It has been sabotaged by thieves inside the government and also the economic controllers from this end, the tycoons in the republic. Politically in panic because the energy the opposition is using to attack this regime. In fact, it tries to balance things politically. Mnaelewa Ruto anakuanga intelligent, lakini this time round he has been cornered because Gachagua is demolishing Ruto. Matiang'i is demolishing Ruto. Natembeya is demolishing Ruto. Unajua mbeleni ilikuwa ni one man show. Raila Odinga demolishing Ruto. Sasa hivi ni wengi wameshikana tofauti, kila mtu anagonga Ruto. Alafu making matters worse, the Gen Z effect online, physical, kila mahali, Ruto, Ruto everywhere. That's why Ruto is in panic. This has led Ruto to think outside box and find a way to get votes 2027. He has opted to look for the Somalis, Wasomali nje ya Kenya. Sisi Wasomali wenye tunawaelewa na tunawatambua ni Wasomali wako hapa nchini, wenye wanaishi hapa Eastleigh, wengine wako South B, South C, wengine wako northern part of Kenya. Hao wengine wanataka kuimport from outside country, we don't know them. And this will not work for you. In fact, Ruto is working so hard to find a way he can import Somalis from outside country wakuje hapa ku create the political Boost kwa siasa zake za 2027 in the line of voting. Ruto, you'll end up bringing people, and this is a security threat actually to our country. You might think unaenda kuleta watu wakuje kusaidia kwa kura, upate ni watu wamekuja kulipua taifa. So you have to be very careful in this kind of arrangement. Again, people, leave about this, the political class, the ordinary citizens will not allow that work here in this country. You are going to create enmity between the Somali people and the people, the Somali people outside country and the people of Kenya. This is a threat to security, and again, opening of borders might lead to intruders who might be enemies of this country, Kenya. Remember, your governance is questionable. And that's why don't take the route you are taking, William. Unajua, I know you, William, as a maneuver, at the same time someone who calculates, even working in an environment where there's odds. But this time round, this one might corner you, because the option of getting Somalis is so dangerous, not only to you, but to the country also you are in charge of. So, Wasomali, mahali popote mlipo, wenye mko nje ya nchi, sijasema wenye wako hapa ndani ya taifa letu la Kenya, wenye tunajua, wenye mnataka kuimportiwa mkuje Kenya, Kenya is not safe. So don't allow yourselves to enter into a problem. We don't recognize voters outside our jurisdiction country Kenya. Ukivuka kutoka nchi yako ukuja hapa kuleta mambo ya ukuja hapa kuwa registered as a voter, upewe ID, hiyo Kenya wananchi na watu wengi sana hapa hawatakubali hiyo maneno. So usijaribu hiyo, nitaiongea tena kwa lugha ya Kimombo so that wenye mta na Wakenya, share this clip, you share it, share, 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 ifikie hata hao Wasomali wako pale wasithubutu kuingia kwa taifa. Share the clip, izunguke everywhere.